Hii hapa tuna zoezi la kutoa viwanja kwa wananchi wa Dodoma, hasa wale wahanga wa maeneo mbalimbali ambayo awali inasemekana yalitwaliwa na ilikuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu na kuwaacha wao wakiwa hawana maeneo. Kimsingi mara tu Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais alivyoiondoa iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2017. Kuna tume mbili ziliundwa ambazo zilifanya kazi ya kuhakiki viwanja vilivyopimwa na CDA, lakini nyingine ilikuwa inahakiki mali na madeni ya CDA. Ilipofika Disemba, jiji la Dodoma lilikabidhiwa rasmi sasa majukumu yote ya mamlaka ya ustawishaji makao makuu. Kazi yetu ya upimaji ilianza mwezi wa kwanza mwaka 2018 na leo hii tuna takriban mwaka mmoja na miezi 8, maana tumetamatisha mwezi wa 7 unaenda mwezi wa 8. Mwaka mmoja na miezi 8. Na kazi kubwa ya jiji ilikuwa kwanza kupima na kupanga mji huu. Tumefanya kazi hiyo vizuri mpaka sasa tumepima viwanja takriban 112,000. Sasa yapo malalamiko ya wananchi mbalimbali ambayo tumekuwa tukishughulikia nayo kila siku. Malalamiko haya tulivyofanya tathmini ya jumla, tuliona wahanga wa jiji la Dodoma hasa wananchi wetu, na hii ilikuwa kwa mujibu wa sheria wakati ule, ardhi ambayo ilitwaliwa ikiwa tupu ilikuwa haina fidia. Wananchi hawa wengi walikuwa na mashamba yao, walikuwa wakilima ndani ya jiji hili, lakini mamlaka ilipewa mamlaka yao kwa mujibu wa sheria ya kipindi kile. Walipewa hati mwaka 87 ya miaka 99 ya jiji lote la Dodoma. Kwa hiyo utaona maeneo yote, lakini kabla ya mwaka 99, kabla hizi sheria mama mbili za ardhi, sheria namba 5 namba 4 kutungwa na Bunge letu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilikuwa kabla ya hapo hakuna ardhi inaweza kulipwa fidia Tanzania. Ardhi yote ambayo ilikuwa tupu ilikuwa ilipwi fidia. Hivyo mwaka 99 baada ya sheria hizi mama za ardhi mbili kutungwa na Bunge, sheria namba 4 kwa ajili ya ardhi ya jumla, ardhi ya hifadhi, lakini sheria namba 5 kwa ajili ya ardhi za vijiji. Hizi ndio ziliweka utaratibu wa kulipwa fidia. Na mtakumbuka mamlaka ilipewa hati miliki ya miaka 99 mwaka 987. Kwa hiyo wananchi wote wa Dodoma kuanzia mwaka 1987 walikuwa wapangaji wa mamlaka ya ustawishaji makao makuu. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa na miliki mpaka ilipofika tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2017, Mheshimiwa Rais kwa hekima na busara kubwa alivyoamua kuiondoa mamlaka hiyo, hapo ndipo wananchi wa Dodoma wamepata fursa ya umiliki wa ardhi. Ndio maana mlikuwa mnapewa ground lease. Ground lease ilikuwa ni kodi au hati ambayo inahusisha, yani ni mkataba wa kupangishwa ardhi, ndio ground lease. Lakini leo hii tunatoa certificate right of occupancy, kwa maana hati miliki kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4, ambayo kimsingi Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba hati zote za Dodoma baada ya kuondoa mamlaka ya ushawishaji makao makuu, wananchi hawa wapewe miaka 99. Na sisi tumekuwa tukifuata utaratibu huo. Kwa mwaka mmoja huu, mwaka 2018 tayari tumemaliza mwaka mmoja, mwaka wa fedha, tayari tumeshatoa hati miliki 5,000 ambazo kwa maana ya Tanzania nzima jiji la Dodoma tumeongoza kwa kutoa hati nyingi. Tumetoa 5,000 na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi alitoa taarifa hiyo bungeni. Na tunafuatiwa na halmashauri ya manispaa ya Ilemela ambao wao walitoa hati 2,000 mwaka mzima. Wengine huko siwezi kusema. Kwa hiyo namna gani jiji lenu linafanya kazi vizuri kwenye sekta ya ardhi. Lakini eneo la migogoro ya ardhi tumeona sasa kwa hawa wahanga wengi kwa kipindi hicho wananchi wana takriban 5,000. Ili tuweze kumaliza matatizo yote Dodoma, jiji linapaswa kutoa viwanja kwa mtindo huu tuliofanya leo 5,000. Sasa unaona, na viwanja hivi 5,000 ukifanya hesabu ya kawaida haraka haraka itagharimu jiji la Dodoma sio chini ya bilioni 4. Sio chini ya bilioni 4 ambazo kama tungesema hizi hela tuuze hivyo viwanja na hizi fedha zingeweza kujenga zahanati za kutosha sana. Kwa hesabu ya kawaida zahanati zingeweza kuwa nyingi sana. Vituo vya afya vya laki tano tano, vya milioni tano tano, vya hivi milioni tano tano vingekuwa hizi fedha zinazokuwa milioni 500. Hizi zinazotolewa na serikali kuu milioni 500. Maana yake katika vituo vya afya vingapi? Katika hesabu ya kawaida unajenga vituo vya afya 8 kwa bilioni hizo 4 ambazo tunawapa wananchi wa Dodoma. Lakini ndugu waandishi wa habari, leo hii hawa wananchi ambao takriban 144 tumewapa viwanja bure, kwa maana wanalipa zile gharama za kisheria takriban 700,000, kiwanja ambacho angeweza kulipa milioni 7, Mtanzania huyu wa Dodoma analipa 700,000. Sasa hiyo ni heshima kubwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa siku zote akipambana na kuwatetea wanyonge. Sisi wasaidizi wake huku chini tunacheza nyimbo hiyo hiyo, tunacheza ngoma hiyo hiyo.
Ili kusudi tuhakikishe kwa Tanzania kila Mtanzania anakuwa anapata fursa, lakini anaishi maisha mazuri kwenye nchi yake. Sasa viwanja hivi wananchi ni wananchi wa kata ya Tambukareli, mtaa wa Sechelela. Maeneo yao ambao walikuwa wakilimalima miaka hiyo kabla ya mamlaka na wengine wakawa wanaendelea endelea, ni maeneo yale ambayo leo hii kuna benki kuu, maeneo yale ambayo leo hii kuna jengo ukumbi ule mkubwa wa CCM. Leo hii maeneo yale ambayo tayari tumekabidhi eka 50 kwa mahakama kuu kama muhimili, maeneo yale ambayo nataka kusema ule ukanda ambao unapokwenda chuo kikuu cha Dodoma, barabara ya chuo kikuu cha Dodoma, unapokwenda ukanda wa juu mpaka kwenye shingo ya mlima ule, maeneo hayo ndio wananchi hao wanasema wao walikuwa wakifanya kilimo chao. Lakini maeneo hayo yote yalitengwa na ilikuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu, kama wakati ule walitenga awali iwe ndio mji wa serikali. Lakini mabadiliko ya sasa, maeneo yale yamekuwa maeneo ya taasisi za serikali pamoja na muhimili wa mahakama. Kwa hiyo maeneo yale yametumika kwa matumizi hayo, na hivyo mji wa serikali tumemhamishia kule Mtumba. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, wananchi hawa tulianza kuzungumza, tukaangalia idadi yao, tukahakiki majina yao mpaka tukafikia mwafaka wa wananchi 144, na hatimaye leo hii tumewakabidhi viwanja kwa hati miliki, hati na naamini barua kwa maana ya barua za locations, barua za kuwapa viwanja hivyo 144, na watalipa hizo gharama za kisheria, gharama nafuu. Na hii itamsaidia mwananchi kuona kimsingi serikali yake imemkumbuka. Na hii ndio kazi kubwa inayofanya Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake ya awamu ya 5 kuwatumikia Watanzania hasa walio wanyonge. Hesabu ya kawaida, maana naweza kutaja maeneo. Kata hii ya Tambukareli kwa matatizo yake, achana na hii ka eneo ka Sechelela, kuna wananchi 1800 ambao miongoni mwao tayari waliingia mkataba na mamlaka ya kipindi hicho. Sasa katika hao 1800 mpaka sasa tumetoa 600. Kwa hiyo bado ukiongeza na hao 400 144 leo wanafika almost 700 kama 744. Kwa haraka haraka ukienda Ipagala kadhalika. Ipagala kuna wananchi ambao kimsingi wamevamia, hao ndio waliovamia maeneo yale ya vituo vya huduma za jamii, lakini na maeneo mengine kwa barabarani. Wananchi karibu 1200. Kwa hiyo kwa haraka haraka ambao tumeshafanya kazi yetu mpaka leo viwanja 3000. Katika vile 5000, 3000 tumesha commit kwa wananchi wetu. Kwa hiyo mpaka sasa tuna deni la viwanja 2000 kukamilisha mfumo huu wa kutoa viwanja bure kwa wananchi wa Dodoma, hasa wale ambao wahanga wa iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu. Kwa hiyo migogoro mingi ya ardhi Dodoma, ndugu waandishi wa habari, ni migogoro ya kurisi. Na kimsingi kama jukumu letu jiji ni kuhakikisha wananchi hao wanatendewa haki yao.
Kabisa nimshukuru mkurugenzi wa jiji kwa kazi nzuri aliyoifanya kuwapatia wananchi wangu waliokuwa wamepata changamoto ya muda mrefu karibia miaka mitatu wakifuatilia maeneo yao yaliyokuwa yanatolewa na serikali. Leo hii wamepatiwa invoice kupewa maeneo ya Nala, wako tafrija ya wananchi 144. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo alikuwa akiifanya hasa kutetea wanyonge na kutuletea watendaji ambao kwa kweli wanajua majukumu yao na sasa wanatekeleza ile ipasavyo. Nimshukuru pia Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri ambayo amekuwa tukishirikiana naye. Leo hii tumesimama hapa tunawapatia wananchi invoice 144 pamoja na kazi yake Mheshimiwa mbunge ambaye tulikuwa tukishirikiana naye kwa maana kuongea maongezi na Mheshimiwa mkurugenzi. Mpaka leo hii tumepata mwafaka kuwapatia invoice 144. Wananchi hawa wako mikononi mwangu kata ya Tambukareli. Mimi nina furaha kubwa sana kama diwani kwamba sasa mgogoro umekuwa ukipungua sehemu hadi sehemu. Niwashukuru sana mkurugenzi kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya, lakini pia niwashukuru madiwani wenzangu ambao wamekuwa wakituunga mikono hasa katika migogoro ya ardhi. Mimi nawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Sauda Saidi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi hii. Namshukuru sana diwani wangu wa Tambukareli, namshukuru mkurugenzi, namshukuru mbunge wetu. Yaani wamepigania mpaka tumepata hati leo. Yaani tunamshukuru sana sana sana. Mungu awajalie na waendelee.
Alisi Aklei Mbula, mimi ni mwenyekiti wa shina namba 9 Dodoma Makulu. Nashukuru kweli rais wetu alivyotukumbuka si wanyonge na kutupatia viwanja. Namshukuru mwenyekiti, tumetembea naye. Nashukuru sana diwani pamoja na mbunge, wametufikiria si wanyonge sana mpaka tuje na sie tupate viwanja vya kujistiri.